Mahusiano yako na Mungu yanatengenezwa ama yanaimarisha kwa njia ya wewe kuwasiliana na Mungu kupitia maombi. Wakati pekee unaweza kuwasiliana na Mungu ni wakati ambapo umejinyenyekeza mbele zake na kuingia maombi, na wakati ambapo unaingia maombi automatically unawasiliana na Mungu. Ikiwa sisi wanadamu, ili ya kwamba mahusiano yetu yaweze kuimarishwa ni kwa njia ya mawasiliano, kumbe mawasiliano yanaimarisha uhusiano. Mtu unayewasiliana naye mara kwa mara ndio mtu wa kwanza kujua kama unaumwa, ndio mtu wa kwanza kujua kama una hela, ndio mtu wa kwanza anayejua kama una changamoto yoyote ambayo uko nayo. Ni mtu wa kwanza kujua furaha yako, ni mtu wa kwanza kujua huzuni yako, ni mtu wa kwanza kujua mafanikio yako. Ni yule mtu ambaye unawasiliana naye mara kwa mara. Vivyo hivyo, wakati ambapo tunawasiliana na Mungu mara kwa mara kwa njia ya maombi, ndio wakati ambapo tunatengeneza mahusiano mazuri na Mungu, na ndipo pale ambapo Mungu anaweza kutujua. Tunapitia changamoto, tunamhitaji. Tuna magonjwa, tunamhitaji. Tuna huzuni, tunamhitaji. Tuna furaha, tunamhitaji. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa ujue ya kwamba unapoomba unaimarisha mahusiano yako na Mungu. Na ndio maana Biblia kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:17 Biblia inasema ombeni bila kukoma. Kwa nini tunaambiwa tuombe bila kukoma? Maana yake maombi hayana mwisho, mawasiliano hayana mwisho. Maana mwisho wa mawasiliano ni mwisho wa mahusiano. Unapoweka kikomo kwenye namna ya kuomba, unapoweka kikomo kati yako wewe na Mungu, ndio namna unavyoweka mpaka ama unapoweka mwisho kati yako wewe na Mungu. Na ndio maana unaweza jikuta wakati ambapo unaomba sana, ndio wakati ambapo jaribu likiinuka maishani mwako, unakuwa na nguvu ya kupambana nalo, unakuwa na nguvu ya kuvumilia, unakuwa na nguvu ya tumaini jipya ya kwamba hiki unachokipitia leo utavuka. Lakini ikiwa sio mtu wa maombi, ikiwa hauna muda wa kuomba, changamoto yoyote inapoinuka maishani mwako inakunyong'onyesha na inafanya tumaini ndani yako linapotea. Kwa nini tumaini linapotea? Mungu wa kukutia nguvu, Mungu wa kukutia imani, Mungu wa kuinua tumaini ndani yako hayupo, kwa sababu mawasiliano yako na yeye sio mazuri. Kama tunaomba bila kukoma, manake baraka za Mungu zitakuwa maishani mwetu, manake magonjwa yataondoka ndani yetu, manake kuinuliwa kutakuwa maishani mwetu. Unapoambiwa uombe bila kukoma, manake ikiwa una shida lazima uombe, ikiwa una furaha lazima uombe, ikiwa unapita katika kipindi cha maumivu, kipindi cha mateso, kipindi cha kukataliwa, kipindi cha utasa, kipindi chochote ambacho ni kigumu maishani mwako, lazima uombe. Usiweke mipaka ya wakati wa kumwomba Mungu. Kuna mwingine anaweza kuomba ikiwa hana hela. Kuna mwingine anaweza kuomba anapokuwa mgonjwa. Kuna mwingine anaweza kuomba wakati ambapo mambo yake yanaenda sawa. Lakini wakati ambapo mambo hayaendi sawa, hawezi kumtafuta Mungu. Wakati ambapo mambo hayajanyooka, hawezi kumtafuta Mungu. Wakati ambapo mambo yake yamegoma, hawezi kumtafuta Mungu. Ni kwa sababu gani? Ameweka mpaka, ameweka kikomo cha maombi yake. Hana alipokuwa anapitia matusi na manyanyaso na masimango kwa mke mwenzake, kitu pekee kilimsaidia akavuka, kitu pekee kilisababisha maisha yake akafanikiwa ni pale ambapo alijinyenyekeza mbele za Mungu, akamwita Bwana, na alipomwita Bwana, Bwana alionekana kwenye tatizo lake, akampatia mtoto Samueli. Kwa nini tunafunga? Kwa nini tusiombe tu? Tunafunga. Tunafunga kwa sababu wakati ambapo unafunga, unautesa mwili wako ama unaunyima mwili wako vitu ambavyo umevizoea vinavyofanya mwili wako ufurahi. Na wakati ambapo unaunyima mwili wako vitu unavyovipenda, maana yake unaruhusu nguvu ya Mungu kukaa ndani yako, na ile nguvu ya Mungu inayokaa ndani yako inatengeneza moyo wako, inatengeneza mawanda mapana ya Mungu kuachilia baraka maishani mwako, ya Mungu kuachilia nguvu mpya ndani yako. Kuna mambo kwa hali ya kawaida Yameshindikana. Kuna mambo kwa namna tu ya kumtolea Mungu sadaka yameshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapofunga na kuomba, moja, unainua kiwango chako cha imani juu ya Mungu. Mbili, unapofunga na kuomba unaruhusu Mungu kuoperate maishani mwako. Na ndio maana wakati ambapo unafunga, wakati ambapo unaomba, unajinyima vitu muhimu ambavyo vingekufurahisha na unajipa muda na Mungu. Na ndio maana ukiona unafunga na unaenda klabu, ukiona unafunga na bado unashinda TikTok, unashinda Instagram, unafanya vitu ambavyo ni vya starehe, bado haujafunga. Kwa hiyo unapofunga unatakiwa uelewe, moja, unautesa mwili wako, unajipa muda na Mungu. Na ndio maana ule muda ambao utakiwa uende ukapige story na mashosti, ndio muda utakaa usikilize na utafakari na usome neno la Mungu, ujue Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Muda ambao utakiwa uende ukale, yamkini huko ofisini, utakiwa uende kwenye lunch, ndio muda ambao utautumia wewe kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Muda ambao yamkini ulitakiwa uende ukafanye starehe, ndio muda ambao wewe utakaa na kufunga na kuomba ili ya kwamba neema ya Mungu ambayo inatenda kazi kwenye madhabahu husika, ile neema itende kazi maishani mwako. Kusudi la Mungu sisi tufunge, tuombe, tujitese miili yetu kwa ajili ya Kristo ili Kristo ainuliwe maishani mwetu. Na ndio maana unapokuwa kwenye maombi ya serious ya kufunga na kuomba, cha kwanza Mungu anakibadilisha kwako. Moja, anainua imani yako. Unaweza kuwa na matumaini hata kama unapitia jaribu la namna gani, ndani yako unakuwa na nguvu na unakuwa na imani kama utavuka. Lakini kitu cha pili Mungu huwa anabadilisha muonekano wako wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tatu ambacho Mungu anakifanya ndani yako, anakupa amani. Na amani ya Mungu inapita vitu vyote. Unaweza kuwa huli chakula, yani kwa maana huna hela ya chakula, lakini ndani yako una amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hauna amani, hata kama umepaki magari 10 yako nje, moyo wako hauwezi kufurahia kile kitu ambacho unacho. Lakini amani ya Mungu ikikaa ndani yako, chochote kile ambacho hauna, unakuwa na amani kwamba unajua hata kama sijapata leo, kesho iko. Hata kama Bwana hajanitendea leo, Mungu ni Mungu wa majira. Yako majira ambayo Mungu atatenda maishani mwangu. Biblia inasema kwenye Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 8, kwa maana kila aombaye hupokea, na kila abishaye hufunguliwa, na kila anayetafuta anaona. Wakati ambapo unaomba, wakati ambapo unajitesa mwili wako kwa ajili ya Kristo, maana yake chochote kile ambacho unaomba Mungu atakupatia. Haijalishi atatenda wakati unaomba ama atatenda siku nyingine, lakini ndani yako lazima uwe na imani, kwa sababu tu umemuomba, na ni agizo la Mungu kwamba kila aombaye lazima atapokea. Lazima imani yako iinuke kwamba hivi nimeomba, maombi yangu sio bure, lazima Mungu anitendee. Iwe ni kazi unatafuta kwa sababu ya maombi, haijalishi amekupatia kazi leo, haijalishi umeomba kazi na ukaenda kwenye kampuni fulani ukaenda kuomba kazi na ukafukuzwa, ujue tu Mungu ameruhusu hiyo akufukuze. Yamkini kuna kitu ambacho anakuepusha, lakini pako mahali ambapo Mungu amekuandalia kwa ajili ya kukutengenezea muujiza wako. Wakati unapofunga na kuomba, automatically unaruhusu Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Maana Biblia inasema Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali utatamani kuomba, lakini kama hauna Roho Mtakatifu hauwezi kuomba. Lakini unapokuwa ni mtu wa maombi, automatically Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, kwa sababu mahusiano yako na Mungu yako sawa. Kama mahusiano yako na Mungu yako sawa, lazima Roho Mtakatifu aoperate maishani mwako. Na ndio pale, kwa sababu Roho Mtakatifu ni msaidizi, Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu anatupa nguvu, Roho Mtakatifu anatupa ujasiri. Hata kama kuna kitu ulikuwa unaogopa kukifanya, baada ya maombi kuna nguvu ambayo sio ya kawaida huwa inampa mtu ujasiri wa kufanya kitu ambacho alikuwa hawezi kukifanya.
Unapokuwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, ama unapokuwa ni mtu wa maombi, unapomwita Bwana, Bwana anaitika. Amen. Yeremia 33 mstari wake wa 3, Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Manake unapokuwa mtu wa maombi, mahusiano yako na Mungu yanakuwa ni mazuri. Kama mahusiano yako na Mungu yanakuwa ni mazuri, ni rahisi unapomwita Bwana kwenye shida yako akaitika, maana wewe ni wa kwake. Ni rahisi unapomwita Bwana kwenye ndoa yako akaitika, maana Bwana yuko karibu na wewe na mahusiano yako na yeye yako sawa. Wakati ambapo unakuwa kwenye maombi ya kufunga ama unapokuwa ni mtu wa maombi, wakati wowote unapomwita Bwana kwenye changamoto yoyote unayopitia, ni rahisi kumuona, na hata usipomuona unahisi uwepo wake, unahisi nguvu zake, unahisi mamlaka yake, unahisi kibali chake, unahisi tumaini lake, na ndio maana moyo wako unakuwa na amani na unakuwa na furaha kama Bwana anakusikia. Tunapoongea habari ya maombi ya shukrani, tunamaanisha nini? Shukrani ni hekima. Haleluya. Shukrani ni hekima, kwa sababu unajua hiki Mungu amenitendea, sio kwa akili zangu, sio kwa uwezo wangu, sio kwamba mimi ni mzuri sana, ama sio kwamba mimi nastahili sana, ama sio kwamba mimi nafaa sana. Hekima ni kushukuru kwa sababu unajua sio kwa akili zako. Hekima ni matokeo ya uwezo wa kufikiri na kutenda, kutumia ufahamu na akili. Shukrani ni mapenzi ya Mungu. Mungu anapenda tumshukuru kwenye kila jambo. Na ndio maana ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:18, Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi yake kwetu katika Kristo Yesu. Mungu anapenda tu umshukuru. Yaani ni mapenzi ya Mungu wewe kumshukuru Mungu. Haijalishi ni jambo gani, haijalishi ni jambo linalofurahisha, haijalishi ni jambo linalokuhuzunisha, haijalishi ni jambo linalokutesa, haijalishi ni jambo linalokufanya ulie, haijalishi ni jambo linalokufanya watu wakukatae, haijalishi ni jambo linalokufanya ushindwe kukaa katikati ya watu, haijalishi ni jambo ambalo limeleta mauti maishani mwako, una kila sababu ama ni mapenzi ya Mungu wewe umshukuru. Kwenye shukrani kuna kuinuliwa, kwenye shukrani kuna kutuzwa, kwenye shukrani kuna nguvu mpya, kwenye shukrani kuna kibali kipya, kwenye kushukuru kuna kutendewa zaidi ya kawaida. Shukrani ni kurudisha utukufu kwa Mungu. Amen. Utukufu ni heshima. Unapomshukuru Mungu, manake utukufu wote unamrudishia yeye aliyekuumba kwa sura na mfano wake, aliyefanya unakula vizuri, aliyefanya unatembea vizuri, aliyefanya hata kama una afya mbovu, wewe ni mgonjwa, unaweza kufika kanisani, ama pamoja na kwamba wewe ni mgonjwa, ama pamoja na kwamba wewe ni mdhambi sana, pamoja na kwamba wewe vyovyote vile ulivyo, kuna watu yamkini wana sifa nzuri kuliko za kwako, lakini hawana nafasi ambayo unayo. Mungu anataka umshukuru, urudishe utukufu kwake ama urudishe heshima kwake, kwa sababu anajua yeye aliyekusaidia una uwezo wa kumiliki 100,000, yeye ndiye aliyesababisha mtu mwingine hawezi kukaa na 10,000. Kuna watu walitenda maovu sana, kuna watu tulikejeli sana, kuna watu tuliwatukana watumishi wa Mungu vibaya sana, lakini Mungu kwa huruma zake na kwa upendo wake bado ametushusha, ametufanya wa thamani, ametufanya tuheshimike, ametufanya tuwe na nguvu, ametufanya tuwe wazima. Lakini kuna mtu mmoja siku moja tu alimkufuru Mungu na siku hiyo hiyo akafa. Wewe ni nani? Unatakiwa ujue unamshukuru Mungu kwa sababu Mungu anahitaji utukufu, na utukufu unatakiwa umrudie Mungu. Hutakiwi kujigamba kwamba wazazi wangu wana uwezo ndio maana wamenifanya mimi niwe mzima. Hutakiwi kujifanya kwamba wazazi wako wana uwezo ndio maana wamekufanya ukasoma. Kwa taarifa yako, kuna watu akaunti zinasoma billions, lakini wamepeleka watoto shule na watoto wamerudi nyumbani wanavuta bangi. Wewe ni nani?
Kama hizo pesa zingekuwa zina nguvu, basi zingezuia mtoto asivute bangi. Kama hizo pesa zingekuwa zina nguvu, basi zingezuia magonjwa asikae ndani yako. Kama pesa zingekuwa zina nguvu, zingezuia familia yako mtu asife. Ni neema ya Mungu. Na kama ni neema ya Mungu, mwanadamu yoyote hatakiwi kujisifu kwa jambo lolote, bali ajisifu kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yake, ajisifu kwa sababu Bwana wa majeshi yumo ndani yake, ajisifu kwa sababu mwamba imara yuko ndani yake. Maana akiwa ndani yako, haijalishi ni vita namna gani, haijalishi ni tatizo la namna gani, haijalishi ni magonjwa namna gani, wengine wanaweza kufa na wewe ukabaki mzima.